J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Big story kwenye Sport Info ni tetesi za usajili, na tunafahamu tayari dirisha la usajili limefunguliwa. Vilabu tayari vimeshaanza kufanya usajili, lakini kikubwa bado hakuna wachezaji ambao wametangazwa. Wachambuzi wamekuwa wakiandika mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, tukishuhudia mchezaji huyu ameenda pale, huyu ametoka ameenda kule. Vingi sana vinaandikwa, lakini bado klabu hazijathibitisha, na ndio maana tunaita tetesi za usajili. Karibu kwenye Sport Info ni kusambazia zile tetesi za usajili, wachambuzi ambacho wamekiandika katika mitandao ya kijamii. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Sasa kikubwa zaidi, kupitia ukurasa wa Instagram wa Hans Rafael, mchambuzi kutoka Crown Media, yeye ameandika usajili mpya na amethibitisha kwamba deal done, ambapo deal done yana maana kwamba mchezaji tayari ni mchezaji rasmi wa klabu husika. Hii tetesi inayohusisha Young Africans, ambapo mpaka sasa hatujaona katika peji za mitandao ya kijamii za klabu husika akithibitishwa kama mchezaji. Ni mchezaji nafasi ya golikipa au mlinda mlango, mchezaji ambaye anakuja kuchukua nafasi yasemekana ya Metacha, golikipa ambaye Young Africans inaonekana hivi sasa haina mpango naye na inaweza ikampa mkono wa kwaheri maarufu kama thank you. Hans Rafael anasema kwamba deal done, Yanga wamekamilisha usajili wa golikipa wa Singida Black Stars anaitwa Khomein Abubakar. Kila kitu kimekamilika na mkataba umesainiwa rasmi. Khomein msimu ujao atacheza Yanga kama ilivyoripotiwa mwanzo. Metacha Mnata ataondoka Yanga na tayari mbadala wake amepatikana. Taarifa hiyo nairudia tena akisema deal done, Yanga wamekamilisha usajili wa golikipa wa Singida Black Stars Khomein Abubakar, kila kitu kimekamilika na mkataba umesainiwa rasmi. Khomein msimu ujao atacheza Yanga kama ilivyoripotiwa mwanzo. Metacha Mnata ataondoka Yanga na tayari mbadala wake umepatikana. Kote huko Hans Rafael akitia tiki akisema kwamba Khomein Abubakar sasa rasmi ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini kuna baadhi ya watu nimeona wakiwa na doubt katika ukurasa wake wa Instagram, wakiwa kama wanauliza maswali, huyu Khomein vipi, ana deserve kucheza Yanga? Wengine wakisema vipi, huyu ni Mtanzania. Kila mtu akiwa anajiuliza la kwake, lakini ni mchezaji wa Kitanzania ambaye tunaona kama Metacha kweli ataondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans, na usajili ambao anasema Hans Rafael utakuwa kweli. Maana anasema kama utakuwa kweli kutokana na hizi ni tetesi tujaona bado klabu kuthibitisha, basi ana deserve kucheza Young Africans kwa sababu atakuwa ametoa mchezaji wa ndani na ambaye ingizo jipya ni mchezaji wa ndani, nikimaanisha golikipa wa ndani ambaye anatoka Metacha Mnata, anaingia Khomein Abubakar ambaye pia ni mchezaji wa ndani. Usajili huu kwa nafasi yako umeuonaje wa Young Africans upande wa golikipa, ambapo yeye Hans Rafael amethibitisha kwamba deal done, Khomein Abubakar sasa kutoka pale Singida Black Stars ni mwananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani, nikimaanisha ni mchezaji rasmi wa Dar es Salaam Young Africans. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Sullivan Provost Boys Secondary School ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri au matokeo mazuri kwa vidato vyote, hususan kidato cha nne. Kila mwaka wanafunzi wanapata matokeo mazuri ambayo yanawawezesha kujiunga na kidato cha tano. Sullivan pia anatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Itakuwa vizuri kama ukiwachagua leo shule bora ya vulana iliyopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, ikimaanisha Sullivan Provost Boys Secondary School.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.